Anahakikisha kwamba baada ya kuweza kupata mastori yote makali, tukiwa tunajiandaa kwenda kwenye the sound table kwa ajili ya kufanya interview na mgeni ambaye atakuwa siku husika, kuna namna fulani hivi hapa katikati analainisha na mziki mzuri. Na speaking of DJ Side, kitu ambacho huwa mimi nakipenda ni mtu fulani ambaye huwa anachanganya na mix sana mule ndani, anatuvuruga kinoma, yani anatutoa Tanzania alafu kuna namna anatupeleka kwa Waporompo Nigeria, alafu anaona no, kiwacha tu mna heng heng itakuwa sio vizuri sana, nenda zetu kutupeleka mbele ili tuweze kumaliza playlist. Na siku hii ya leo bwana ameweza kumaliza hivyo na kuweza kukamilisha zile playlist zote kali kutoka kwenye mikono yake na kuweza kuitua kwenye the sound table. And the sound table kwa siku hii ya leo tuko na msanii kutokea hapa hapa jijini Dodoma, wanamuita Siloman. Siloman, moja kati ya msanii noma kabisa kwenye ishu za kuimba pia na yeye ukisikiliza sauti yake, ukimtazama venye ambavyo alivyo, wewe unahisi kwamba tu kitu pekee ambacho anahitaji ni support yetu sisi na wewe ambaye uko unamtizama. Sasa Siloman, welcome, welcome to the show.
Asante sana. Yeah.
Mbona kinyonge Silo?
Hamna, sio kinyonge.
Silo kinyonge sana.
Sio kinyonge.
Yeah, na kitu ambacho nimekuja kuangalia na kuona kwamba wasanii wa Dodoma kuna namna fulani hivi wanyonge sana.
Hamna, sio wanyonge, sio wanyonge kabisa.
Au mna pretend?
Unajua ni mambo fulani tu mapozi.
Ah.
Okay, sawa. Sasa Siloman, tuanzie hapo kwenye Siloman.
Yeah.
Kuna namna fulani hivi pale ukienda zako YouTube unapata shida sana, ukutana Siloman, Silo, Siloman, Silo, alafu wote ni Siloman. Jina lako sahihi sasa hivi ni lipi ambalo unalitumia sasa kwenye mitandao yako ya kijamii na watu leo hii waanze kukufahamu kati ya Siloman na Silo?
Mm.
Instagram natumia Siloman_tz, YouTube Siloman TZ.
Mm.
Okay.
Lakini kwenye nyimbo ndo naandika Silo. Yaani kwenye nyimbo peke yake ndo naandika Silo, ndo nabadilisha, lakini kote ni Siloman TZ.
Okay.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo tukujue kama Siloman Silo.
Yeah, Siloman Silo.
Tukujue kama Siloman Silo.
Na hivyo hivyo.
Yes, na huoni kwamba hivi unachanganya sana mashabiki kwa sababu mashabiki wanaamini kwa sababu kwa sasa hivi kuna wasanii wengi ambao wako na account fake huko mtandaoni. Yaani ukienda pale kusearch Diamond unakutana na Diamond fans, Diamond underscore, Diamond Galal. Wewe udhani kwamba hayo majina mawili yanawachanganya mashabiki zako?
Hayo hayachanganyi kwa sababu moja. Kwa sababu kwenye page kama page ni Siloman TZ.
Okay.
Kwenye page kama page, lakini kwenye nyimbo ndo nakuta Silo. Kwa hiyo mtu akiingia Siloman, nyimbo ndo inakuwa imebadilika, ila sio page. Page haibadiliki.
Okay.
Okay.
Yeah.
Yes.
Page ni hivyo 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 page. Yeah.
Yeah. Lakini pia ukija kuangalia Siloman ukiingia pale kwenye Instagram yako, of course kuna picha posti ambazo umeweza kuzipost kama mbili tatu, kama sijakosea, yani hazizidi tano kwenye ile post yako.
Yeah.
Ndio tuseme yale mambo ya Harmonize yalivyoanza mwaka 2025, kuna namna fulani hivi akafuta picha akaweka mpya kwa platform pia, au iko vipi au ilikuwaje wewe mpaka sasa hivi tunaona posti ziko mbili tatu?
Posti zipo, zilikuwa nyingi posti.
Mm.
Nyingi sana. Kwa hiyo nimepunguza hapa kwa sababu kuna project naiandaa.
Mm.
Kwa hiyo zile posti zenyewe mbili zile nimeziweka tu ili mtu akija asikose, ila project ishakamilika nafuta zile naanza na hiyo nani mpya.
Okay. Mm.
Yes.
Yeah.
Na ni kwa nini sasa umeamua kufuta picha zote?
Na nimefuta vitu vyote, nilikuwa nataka tu nianze yani mpya, yani Siloman mpya, yani kama nataka
Okay. Ah, okay.
Okay.
nijibadilishe. Kwa hiyo nitabadilisha kila kitu mule.
Sasa
Na ilikuwa ni lini ambavyo ulifuta hiyo? Ilikuwa ni lini?
Nahisi kama ni wiki mbili zilizopita.
Wiki mbili zilizopita.
Yeah, wiki mbili zilizopita, yeah.
Yeah. Kwa hiyo ukiandaa project unakuja na kubadilisha Instagram yote.
Yeah. Yeah.
Ndio ipo kwenye tangu unaanza industry au ndio kwa sasa hivi tu kwa sababu project inayofuata?
Ni kwa sasa hivi kwa sababu wakati naanza zilikuwa posti ni kibao.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa imejaa ile ilikuwa imejaa posti ni nyingi sana.
Okay. Okay.
Za
Mm.
Okay.
show, za nini, kila kitu.
Mm.
Yeah.
Na sasa mashabiki zako tutegemee kwamba kwa kuwa umeamua unabadilisha sasa, Je, na jina litabadilika au jina litabadilika litaendelea kuwa lile lile?
Jina ni hilo, lakini inabadilisha tu, naweka post mpya tu.
Mm.
Ila jina ni hilo
Okay.
Okay.
hilo ya.
Mm.
Yes.
Jina ni hilo hilo.
Kama Siloman.
Mm.
Lakini YouTube ndo linabadilika kule.
Silo Man kama Silo Man. Nyimbo tu itaandikwa Silo Silo,
YouTube.
Mm.
Yeah.
lakini jina ni hilo.
Lakini sasa kwa nini sasa usitumie jina moja tu Silo kwenye mitandao yote ya kijamii? Au wewe kuna namna ambavyo umeona style yako iwe ya design hiyo?
Na mpango wa kutumia ni ile official Silo.
Mm.
Ila ndo nipo kwenye mpango huo.
Okay, official Silo.
Okay.
Kwa hiyo hilo linakuja kuwa la tatu.
Official Silo ndo nataka nitumie.
Mm.
Hilo ndo nitakuja kubadilisha kama nikibadilisha kutokea Insta.
Si ndio? Yani sio linakuja kuwa la tatu.
Mm.
Kwa sababu tuna Siloman,
Ninachotaka nikitoe ni nini? Ni man.
Mm.
tuna Silo, alafu tuna official.
Yaani ile man ndo nataka nije niitoe
Okay.
Oh yeah.
baadaye. Ni baadaye sana huko.
Oh yeah.
Unajua utawasumbua sana mashabiki zako kutokana na wamekuzoea hivi tena wanasema mbona msanii sasa leo yuko na jina hili kesho hili.
Hawezi kusumbua.
Au huoni kama utakuwa unawachanganya? Au watasema ni pacha yake?
Wasanii hawa mashabiki washanizoea kwa sababu hapa nikisema hata uingie kwenye nani post nilivyo post ile watu walio nani ile cover nani ya interview.
Mm. Mm. Okay.
Okay.
Ukiona hawajaandika Silo.
Mm.
Yaani hawajaandika hiyo Silo.
Mm.
Wameandika Siloman.
Yaani wameandika Zimbu.
Mhm.
Zimbu, yani Zimbu kama Zimbu, yani Zimbu.
Zim. Yeah.
Ina maana majina mengi, yani AKA zipo nyingi.
Yeah.
Wanajua ni Silo lakini AKA wanazijua ni nyingi.
Ni nyingi, yes, lakini huoni kwamba hiyo kuna namna inaweza ikakukwamisha wewe kama msanii, kwa sababu tunajua kwamba kina Diamond wana Simba huko, kuna watu wanaitwa kina Bakhresa, lakini pia at the same time ni kina Tembo,
Bakhresa.
Yes.
lakini kwenye issue za Instagram, issue za YouTube, jina ambalo tunawatambua ni Harmonize,
Tembo. Ndio hilo. Mimi hizo ni nickname tu, ila jina unaotambua ni Silo.
Mhm.
ni Silo.
Ah,
Unaotambulika ni Silo, lakini hizo
Oh yeah.
Silo.
ni nickname. Kama hiyo Zimbu ni kama majina ya wanyama wengine Zimbu. Ina maana Zimbu imegeuzwa ni mbuzi, aka goat
Mm.
Yes,
ile.
Okay.
yeah, good.
Kwa hiyo ni Zimbu, yani ni nickname hizo.
Mm.
Okay.
Okay.
Sio ndo jina, ni kwamba official nickname tu hizo
Yeah.
Mm.
ya.
Kwa hiyo pia una a nickname ambayo inaitwa Zimbu from Mbuzi.
Zimbu.
What is it?
Zimbu Nation.
Yeah, inspiration ilikuwa vipi?
Hiyo inspiration ilikuwa zamani, nilikuwa kuna mzee wangu alikuwa anafuga mbuzi.
Yeah. Yeah. Okay.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nawachunga kwa akaniita fulani mambuzi, fulani mambuzi,
Yeah.
Mm.
jina Yesu unajua ile unaitwa fulani mambuzi nini.
Yes, kabisa kabisa.
Kwa hiyo baadaye ile mbuzi watu mtu anaweza akaja akaniambia bwana na kitu fulani na shati kali, nikamwambia hilo shati gani, shati mbuzi hilo au shati zimbu?
Mm.
Ndo baadaye akaniambia da, mbona unapenda hiyo zimbu zimbu?
Oh yeah.
Baadaye ndo watu hao jamaa naye zimbu sana.
Zimbu sana.
Ah.
Kwa hiyo ile ndio ikawa hiyo zimbu zimbu mpaka leo.
Yeah.
Okay.
Kwa hata leo na nini wengi zimbu hiyo nickname wa zimbu wanaipenda, ila wanajua ni Silo lakini wanaipenda hiyo nickname wa zimbu.
Ya Zimbu.
Mm.
Yeah.
Zimbu, Zimbu Nation.
Okay.
Kwa nini sasa hiyo Zimbu Nation ndio isingekuja kuwa kama kwenye mziki hapo Zimbu Nation?
Jina. Hiyo inabidi iwe kama Bad Nation, hizo zipo Bad Nation
Ah,
Oh
hizo basi.
okay.
yeah.
Yaani Mario ni Mario, kuna Bad
Mm.
Bad
Nation. Ndio
Kabisa kabisa.
Nation.
hivyo, ndio hivyo
Mm.
It means kwamba kwa siku za baadaye tutegemee kwamba utakuja kuwa na recording labels ambayo itabeba hilo jina la Zimbu Nation.
vitu. Yeah.
Yeah.
Baadaye Mungu akijali huko
Mm.
Yeah.
tukishajipata.
Malengo tunasema.
Hiyo ni ndoto future wanasema.
Mm, kabisa kabisa.
Yeah.
Umesajili?
Nitaisajili hiyo.
Au mtu apite nayo hapa?
Hasa kupita nao wataogopa kwa sababu imekaa yenyewe kimkangabili tena imekaa kiajabu, yani zimbu, yani mtu zimbu nini tena hiki?
Imekaa kizimbuzimbu. Yeah.
Mm.
Kwa hiyo kupita nao hivyo.
Okay.
Hivi unaweza ukanipa story yako kidogo, ni lini ambavyo ulikaa na ukasema kwamba yo, najua kuimba, nataka kuimba na nataka kuwa msanii?
Mimi kujua kuimba nilijua kuimba muda, nilikuwa naimba cover.
Okay.
Okay.
Nilikuwa najua kuimba tangia mdogo.
Mm.
Kwa hiyo mimi ni yani kuanza kabisa kwenye sanaa hapa Dodoma, mimi nimeanzia kwenye udensa. Kwa hiyo nilikuwa densa wasanii wote ambao unaona walikuwa wa zamani wakubwa wote, mimi nishacheza nyimbo zao.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa densa mkubwa sana.
Mm.
Okay.
Lakini humo humo kwenye udensa kipaji kilikuwa cha kuimba pia.
Mm.
Ila sikufanya kwenye kipindi, nikatumikia udensa kama miaka kama 10 hivi. Ila kuimba nilikuwa najua, lakini sikutaka kukurupuka kwa sababu ninapenda kuimba.
Kukurupuka.
Mimi napenda kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo nilikuwa
Okay.
Okay.
naandika, lakini nikifanya naona mbona hii bado naacha. Kwa hiyo mpaka nilipokuja nikaona hapa sasa nipo vizuri, naweza kujisupport cha kwanza.
Mm. Okay. Mm.
Nishapata jina naweza kujisupport na nikaanza muziki.
Okay.
Yeah.
Na ni wasanii gani ambao ulikopo umefanya nao kazi kama dancer?
Ni wengi.
Mm.
Watatu tu wakubwa.
Mm.
Kuna Breezy Kinyangoloka,
Mm.
Okay.
kuna Jaco Biti, kuna 16, kuna Mchungaji Zayumba kama ushawahi kumsikia sasa hivi kaacha,
Jaco Beats. 16. Oh yeah.
Mm.
na wasanii wengine kibao sana.
Mm.
Wengine hadi mimi nilianza kudensi kuna nyimbo zao, sasa hivi tumekuwa wote wasanii.
I say.
Wote mmekuwa wasanii.
Nimeanza kudensi kuna nyimbo zao, nimedensi nyimbo zao kama nimepiga show zao kama Mwaka huu, mwaka unaokuja nikaanza kuimba.
Kuimba.
Yeah.
Okay, sawa. Sasa ulikuwa maybe kwa sababu pia ulikuwa na talent ya kuimba since ukiwa mdogo, wakati ambavyo ulikuwa una dance, kuna namna ambavyo ulikuwa unasaidia pia kwenye issue ya uandishi ama ilikuwa vipi? Au wewe ulikuwa una dance tu?
Kipindi wakati na dance nilikuwa bado sijakuimba kuna uandishi, nilikuwa ni mzee wa kuimba labda cover hivi.
Okay.
Okay.
Yeah. Hao wasanii wenyewe walikuwa wananiambia, "Ah, sasa una sauti." Ila mimi nikicheki bado kuimba nikawa siwezi, yani kuandika ile. Unajua kuandika ni vitu vyote vinakuja taratibu, haviji haraka.
Yes, kabisa.
Okay.
Kwa sababu muziki ni wa moto.
Sasa
Na ukifanya vibaya mzee unakuwa kama unacheza tu.
Sawa. Sasa hem tuambie ni muda gani ambao labda ni mwaka gani baada ya kuacha kudance ukaamua sasa uachane na mambo ya dancing, uingie direct kwenye kuimba?
Kwenye kuimba kama na miaka 4 hivi.
Miaka 4.
Miaka 4. It means kwamba 2021 pale 2021 fulani hivi ndio ukaanza kuimba.
Yeah. Ndio nilianza kuimba.
Na ni sababu gani ambayo ilipelekea uache kuimba, kudance na kuja kuimba?
Kwanza
Maokoto au nini yani?
tena kwenye kudansi nilipata maokoto mengi, kwenye kuimba bado sijapata maokoto, lakini
Okay.
Okay.
niliona ni muda sahihi wa kuanza kuimba kwa sababu nilicheza kwa miaka mingi sana.
Okay.
Kwa hiyo nimewafundisha madensa wengi sana, wenyewe wamecheza. Sasa mwisho wa siku tutaweza kuwa wanashindana na vijana wako,
Na vijana wako.
Okay.
ushakuiva huko, wewe unawachia kazi yao kwa wapambane.
Okay.
Yes, wewe unaenda kwenye career nyingine kabisa.
Nimeenda kwenye career nyingine huko. Yeah.
Na kwako wewe binafsi, kuna tofauti gani kati ya Silo dancer na Siloman musician?
Kuna usilo dancer sasa nilikiwasha sana na kwenye kuimba nakiwasha sana kwa sababu mimi hamna kitu, mimi sipendi kufanya kitu ambacho najaribu, sipendi
Okay.
Okay.
kujaribu. Kwa hiyo kila kitu wakati na dance, nakumbuka wakati na dance kuna dada nilimwambia naacha kudansi bwana. Naanza kuimba, akaniambia kidansi ndio unafiti, kwenye kuimba naona utazingua tu.
Okay.
Nilipoanza kuimba yeye mwenyewe akaniambia, kumbe unaimba hivi. Yaani mwenyewe kalizika kwa sababu nilikuwa nataka nifanye kama vile walivyokuwa wanaona na dance na niimbe hivyo hivyo. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo kuna namna fulani hivi kama kote sasa hivi ume maintain.
Sawa.
Urahisi gani ambao umeupata sasa kutoka kwenye kudance na kuja kwenye kuimba, lakini bado ukawa una shine kama ulivyosema?
Ni kwa sababu wakati na dance pia vituo vingi vya hapa Dodoma vingi.
Okay.
Okay.
Watu wake sijui ndio tuseme presenter walikuwa na kipindi hiko walikuta kundi letu lilikuwa namba 1 Dodoma hii yote, aje nani aje nani, sisi tulikuwa namba 1. Kwa hiyo akija kwenye zile event wananikuta na dance.
Okay.
Kwa hiyo wanapenda kundi letu. Kwa hiyo wakawa mashabiki zangu kwanza hao watu. Unajua?
Kabisa.
Walikuwa mashabiki wakiwa wanazindua na zao siku na udensi tunaenda kufanya hizo kazi zao za media nini, tunafanya zile kama PA zile ya tunapata kazi za PA.
Okay.
Kwa hiyo nilipoanza kuimba haikuwa ngumu kwa sababu ni ile nakujua afu tena dogo mbona tena unafanya tena ndo vizuri.
Ndio vizuri
Kwa hiyo
Okay.
kabisa.
walipenda. Ya, japo nilihangaika ili kufanya kitu kizuri kwa sababu nilifanya mazoezi
Kizuri.
Kitu kizuri.
miaka kama, achana mazoezi ya kugusagusa, kuna miaka 2 nilifanya mazoezi ya kila siku.
Okay.
Ya sauti tu, yani sio ya kuandika, ya sauti tu.
Ya kweli, yeah.
Ya sauti tu.
Ya sauti tu.
Hivi ni kitu gani ambacho ulikuwepo umekifanya kwenye kudance kilikuwa na changamoto kubwa sana, ni kusema da da, wakati una dance sasa, ni changamoto gani ambayo ulikumbana nayo ukasema da, hii career hii kuna namna kama ina changamoto?
Ni changamoto. Changamoto sasa uzuri zo mimi changamoto nikutana nazo labda kwenye jinsi ya kumaintain kundi. Yaani wewe kama mkuu wa kundi kulimaintain ile kundi, kufanya watu wote muelewane, mfanye mazoezi.
Okay.
Unajua watu wanaweza wakaja na wakuta mmecheza, mnacheza vizuri, lakini huko mazoezini kuna mwingine kilaza anachelewa kuelewa, kuna mwingine
Okay.
Okay.
kilaza haji mazoezini, kuna mwingine yani ndio hivyo. Kuna mwingine si unajua madensa akishapata tena pisi. Wanalewa pisi, mtu analala wiki zima mazoezini anakuja siku 3.
I see.
Ya ndio hicho changamoto nilipata kwenye ku maintain tu kundi, lakini hizi zingine zote changamoto kama changamoto zingine za kawaida.
Za kawaida sana.
Za kawaida sana.
Okay, sawa. Sasa kwa aina yako ya mziki pia ni mziki ambao pia una dance kama ilivyokuwa Chino, kama ilivyokuwa Msami, yani kwenye mziki wako mle ndani kudansi sana ama we ni mtu wa kulia sana huwezi kudansi kwenye aina ya mziki ambao unaimba?
Mimi muziki yote na dance kwa sababu nishacheza muziki yote. Yaani mimi dansa ile dansa kabisa. Maana wengine ni dansa anacheza muziki ya kuchangamka. Ila mimi muziki ya taratibu ndo naiweza sana kuliko ya kuchangamka.
Okay.
Okay.
Yaani sio naiweza ya kuchangamka naishindwa, yaani ya kuchangamka ni kama kawa wewe unavyocheza, hata kama hujui utacheza.
Yes.
Kwa hiyo ni kawaida ambayo nitaweza nikacheza tu, lakini ya taratibu naiwezea sana. Yaani kwa hiyo ni dansa kabisa, hamna kitu kinanishinda. Ndio maana hata video ukitazama hapo unakuta ni ya taratibu lakini imechezwa.
Okay.
Na zile style huwezi amini ni mwenyewe nimezitunga. Kwa hiyo nimewafundisha wale madensa.
Yeah, we mwenyewe ndio umetunga alafu.
Nimetunga.
Okay, sawa. Sasa kwa dansi sasa hivi ikitokea kundi limekuja hapa Silo, Tunaomba utufundishe mkwanja huu hapa. Utawafundisha ama ndio umebobea kwenye mziki?
Ya, nikiwa naona na muda nawafundisha.
Mm.
Nikiwa na muda nawafundishaga wengi, wengine sema wengine wengi wa gospel unakuta wana mashindano ya kidini huko, naenda nawafundisha, basi wanalipa
Mm.
Okay.
naondoka.
Mm.
Sawa, ikiwa pia time sio rafiki sana, kama bado kama dakika 10 fulani hivi, tumalizane na issue ya dancers, ndio? Hapa kuna Msami, hapa kuna Chino. Wote ni watu ambao kwenye dancing wamefanikiwa, lakini pia kwenye kucheza wamefanikiwa sana. Wewe karata yako inaenda kwa wapi? Let's say nikupe hapo tuzo ya kumpa mtu mmoja hapo ambaye ni dancer at the same time msanii, kati ya Msami pamoja na Chino, unampa nani na kwa sababu gani?
Kwa sasa hivi Chino ni noma, lakini nampa ambaye alifanyaje, aliaminisha kwamba unaweza ukawa na dance na ukaimba, kwa hiyo nampa Msami.
Yeah.
Mm.
Yeah, ila Chino ni hatari kwa sasa hivi.
Lakini
Mm.
yeah.
Lakini nampa Msami kwa sababu ya ule uanzilishi, yani alivyoanzisha kwamba unaweza ukadance na ukaimba, yeah.
Na ukaimba.
Ukaimba.
Mm.
Yeah.
Yes. Na kwa Chino, kwa nini unasema kwa sasa hivi mpe Chino ni mnoma?
Chino unaona bala lake na kitu ambacho nikwambie, Chino kabla hajatoka tushakutana tukaendaga naye bato.
Mm.
Yeah, tushaendaga naye bato, alikujaga Dodoma huko na kundi lao tukaendaga bato, tushaenda bato. Mimi nilikuwa naendaga bato na mtu yoyote, nilikuwa siangalii sura.
Okay. Na ilikuwaje? Na ilikuwa event gani maybe?
Ilikuwa mashindano tu, kuna nani moja ilikuwa inaanzishaga sana mashindano inaita madensa sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tulishindanaga. Nakumbuka tulitoka draw, nakumbuka ile mashindano kupatikana mshindi namba 1 halisi.
Yeah.
Kwa hiyo tuligawana hela kati kwa kati.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Chino hapa pale Silo.
Yaani tulishindana kikundi ile.
Yeah.
Okay.
Makundi
Yeah.
Mm.
yetu ya.
Ah, okay, sawa. Sasa kwa sasa hivi pia umeingia kwenye industry, Chino naye yupo kwenye industry, ndio battle iliendelea kwamba mkaishia pale pale ama mawasiliano yaliendelea mpaka sasa hivi bado mnawasiliana?
Na mawasiliano hatukuwa nayo hata kipindi hiko tunashindana, hatukuwa na mawasiliano.
Okay.
Mimi alikuja kunisanua ni nani dancer, mwanafunzi wangu aliniambia bwana, unakumbuka huyu Chino anayotoka hapa? Tushashindana naye. Mimi nilikuwa kipindi kile maana sijui Chino au nani, mimi nilikuwa tunashindana tu tuelewe.
Mm. Okay. Kazi kazi.
Yeah. Kwa hiyo sasa hivi hatuna mawasiliano, lakini yanaweza akapatikana pia mawasiliano. Si
Okay.
Okay.
unajua tupo wote kuna uhangaikaji, kwa hiyo kupatikana inawezekana tu kwa
Mm.
Oh.
sababu ukiwa unafanya kitu kizuri una
Sawa kabisa. Na sasa malengo yako sasa hivi kwenye upande wa kuimba, umebezi sana kwenye kuimba nyimbo za design gani?
mimi nimebezi naimba nyimbo zote.
Mm.
Lakini sikufanikiwa kutoa nyimbo baadhi ya nyimbo fulani, lakini zote naweza kuzifanya kwa sababu wengi nimeshaandikia nyimbo za aina hiyo, za kulia, za kufanyaje, za kucheza nini.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo hamna kitu kinanishinda. Ni mimi tu labda sijawahi kupata hiyo time ya kuitoa hizo nyimbo labda ya kulia nimetendwa sasa.
Yeah, okay.
Ila naweza
Okay.
Mm.
kuzifanya zote kwa sababu nishaziandika, nishaandikia watu wengi.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Sasa Siloman, kwa mziki wa sasa hivi ambao unauona kwa nchini Tanzania, kuna nafasi ambayo inapewa kwa wasanii nyie kutoka mikoani ama iko vipi? Yaani mnadhani kwamba wasanii kutoka mikoani mna nafasi ya kupewa na kusikilizwa kwenye mikoa ambayo imeendelea kimziki kama Dar es Salaam?
Ukifanya vizuri tu, ukifanikiwa kufanya vizuri, sasa hivi mtandao wenyewe haidanganyi.
Mm.
Yaani ukishafanikiwa kufanya vizuri anakupokea mtu hata akiwa wapi huko.
Okay, okay. Mm. Mm.
Yeah, yaani ni kufanya tu vizuri basi.
Kabisa. Na kwa nini kuna watu wengine wameamini kwamba labda wasanii wa mikoani wanatoka wenyewe mikoani wanaenda labda Dar es Salaam kwa sababu kule ndio kitovu cha mambo yote.
Yeah.
Sasa wewe kwa nini haukuamua sasa kutoka Dodoma na wewe uende Dar es Salaam kwa ajili pia ya labda kufanya battle baadhi na wasanii tofauti tofauti, mwisho wa siku wewe umeamua kustiki Dodoma? Ni kitu gani ambacho kimeamua kukubakizia hapa Dodoma?
Na huko waga tunaenda tunarudi, lakini sio kwamba muziki, unajua ni muziki ni popote.
Mm. Ndio.
Ukifanikiwa sasa ndio umeshapata nani ile, kwa mfano ndio ushalipua dude lako moja hivi.
Mm. Mhm.
Okay.
Kuna muda wewe mwenyewe automatically unajikuta umeshajitenga upo Dar es Salaam.
Mm.
Yeah.
Okay.
Yeah, sasa hivi unajitafuta.
Mm.
Yeah, unatulia kwanza.
Kwa hiyo unatulia, una chill.
Lakini ila ni vizuri cha kwanza kwa sababu Dodoma yenyewe imekuwa.
Mm. Mm.
Utaweza ukaiti hapa na mtu akakusikiliza sehemu nyingine. Kwa sababu mimi nasemea sana kwenye mitandao.
Okay.
Ikitokea mtandao yani umelipuka hata uwe wapi.
Mm, kabisa. Mm, kabisa.
Kuna mtu kalipuka katoka sijui kambi huko, nahisi ni Kigoma yule.
Okay.
Sikalipuka afu ndo akaitwa Dar akamuita.
Yes, yes, kabisa.
Yaani sio kwamba alienda Dar.
Wakamwita.
Yeye akaitwa bwana njoo bwana.
Mm. Mm.
Kaenda Dar lakini karudi kule kule tena anaendelea na harakati ya.
Anaendelea na mambo yake.
Na muziki kabisa.
Kwa hiyo kizuri ni kuweka nani kwanza kwako hivi.
Mm.
Yaani mtu anatakiwa mtu akitoka Dar akija ajue kuna Silo huko.
Mm. Mhm.
Unajua ukienda Dar naona unaweza kuonekana ni wadau huko huko.
Okay.
Yes, kabisa kabisa.
Lakini kuna kitu nataka niteneze, yani mtu akija akajua kuna Silo.
Okay.
Yeah.
Kuna SILO kwanza.
Okay.
Mm.
Yeah.
Sawa, SILO Man, hivi mziki wako umekupa mafanikio gani? Yani ukikaa unasema yes, at least. Yani hata sasa hivi mwanangu baba kwenye mziki ulifanya nini? Kuna haya mafanikio. Ni mafanikio gani ambayo umeweza kuyapata?
Mafanikio kama kujulikana, unajua unapewa kazi, show hizi unapata, unalipwa chochote kitu, unajua.
Mm. Mm. Kabisa.
Ya, kwa sababu ukishafanya vizuri tu, yani wewe mwenyewe ukiamua ufanye vizuri ndio watu wanakuchukulia kwa uzuri wako na ukubwa wako huo ambao unaufanya.
Mm.
Kwa hiyo show zipo tunapata.
Okay.
Alhamdulillah tunapata chochote kitu.
Mm.
Miongoni mwa msanii ambaye kuna namna yeye akiongea mwanzo mpaka mwisho ni happy, happy, furaha.
Yeah.
Mm.
Vipi, kuna watu nyuma yako nini wanakufanya uhisi happy, maybe management ama nini? Maana watu wengi tukikaa nao kuna namna wanakuwa wanyonge sana, management hamna. Kwa upande wako wewe SILO iko vipi?
Mimi kwanza mimi nafuraha tu muda wote.
Ehe.
Mimi ni mtu nafurahia kwanza ninachokifanya, afu napenda kwanza kujimanage mwenyewe kwanza.
Mm. Mm. Okay.
Yeah, lakini pia kuna ndugu yangu ninashirikiana naye, ni producer anaitwa V50.
Mm. Okay.
Lebo yake inaitwa Pink Music.
Mm.
Okay.
Yeah. Yule V50 ndiye alifanya nyimbo kama unajua mapopo popo ameshalala, ndo alipiga beat ile.
Mm.
Okay.
Okay.
Yeah, kwa hiyo yeye yupo mjini, kwa hiyo huwaga tunaenda tunamchungulia tunarudi.
Ma po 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 po. Woo.
Okay.
Okay.
Yeah, ndo huyo jamaa ambaye tupo naye tunafanya, lakini hatubanani sana, kwa hiyo hata akija mtu mwingine pia anaruhusiwa kuja.
Mm. Mm. Okay.
Yes, kwa venye ambavyo umesema it means kwamba kuna connection fulani hivi ambayo uko nayo na wasanii wakubwa. Maybe alishawahi kukudokeza kwamba SILO, ufanye na huyu ama imekuwa vipi?
Mimi nimeandika nyimbo za watu wakubwa sana, yani wasanii wa kike wakubwa naziandika, lakini siwezi kutaja hapa bado kwa sababu bado hazijatoka.
Huu.
Kwa hiyo
Okay.
Okay.
tumeshaandika nyingi, kwa hiyo wakifanikiwa kutoa
Mm.
Yes.
nitakuja nakwambia bana hii, kwa sababu
Yeah.
Okay.
wale wapo wengi kuna nani yake wamemzunguka wasanii wakubwa wamemfuata.
Okay.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo pia unaandika sana.
Mimi naandika.
Bwana sawa. Hivi inakuwaje kwa nyie waandishi? Of course nakutem tena kama mwandishi. Mwandishi unaandika ngoma, ngoma inaenda, lakini at the end of the day kwenye tuzo nyimbo bora ya mwaka anachukua msanii na sio mwandishi aliyohangaika kuandika maybe, au producer pia aliyohangaika kutengeneza.
Mm.
Unajua hiyo inatokana na Tanzania yetu. Unajua Tanzania yetu ndo Tanzania, yani mwandishi anafichwa.
Mm.
So unajua kwa sababu Tanzania kwanza mtu akifanya kitu sikimetoka wewe ndo umeandika. Yeye anataka sifa za yeye ndo apate sifa, sio wewe tena.
Mm. Okay.
Aweza akasema bwana, ai ngoma, akishaambiwa wewe umeimba vizuri tu, safi. Hawezi kusema kuna fulani kaandika.
Kuna fulani kaandika.
Mm.
Kwa sababu sitamshushia, anaona kama ndio anakuja kutokea mambo kina Mbosso tena.
Kama hadhi fulani. Okay.
Mambo ya Mbosso yanatokea. Hivi unadhani kwamba hiyo imekaa sawa?
Hiyo kutokutaja.
Yes.
Mm.
Duniani wanataja. Yaani duniani akiandika mtu kitu wanakutaja, yani anakuwa na stahiki zake kwenye kila kitu, yani kila jambo anakuwa kwenye show unapopiga ile percent yake ipo.
Mm. Okay. Mm.
Stream percent yake ipo.
Mm. Mm.
Umeelewa? Kwenye kila kitu ambacho kinaingiza hela kupitia ile nyimbo ambayo yule mwandishi kaandika.
Mm.
Na ndio maana hela zinaingia nyingi kwa nje, kwa sababu unakuta wamejaza details zote, aloandika huyu, aloandika huyu, aloandika huyu, producer huyu, yani kila mtu ana percent yake.
Mm.
Lakini huku msanii unakuta ndo yeye tu kama yeye, kama unakuta Nasibu, Nasibu Abduli, Nasibu Abduli tu.
Mm.
Okay.
Amkuti producer sio kaandika kuna percent yake, hauwezi ukakuta.
Mm.
Kwa sababu sisi kwetu sijui ndo tumekaa kimimi sana.
Mm.
Nini sasa kifanyike unadhani ili pia na nyie muweze kunufaika kama wanavyonufaika nje kama ulivyosema hapo?
Sasa hapo shughuli inakuja hivi kwa sababu unakuta waandishi wengi hawajajisajili.
Mm.
Okay.
Okay.
Cha kwanza unapokuwa mwandishi inabidi unapoandika ile mistari yako unaisajili kabisa, na online unaweza kuisajili kama umeshajisajili BASATA, COSOTA huko.
Mhm. Mm.
Kwa ile maandishi yako unayoandika kwenye nyimbo hata kama haijatoka, wewe unaisajili kwanza nyimbo ile.
Mm.
Kwa hiyo siku hata kama unadai haki zako unapata.
Okay.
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 Yeah.
Sawa bwana SILO Man, I hope kwamba umeweza kusikia. Mimi kitu ambacho nimetamani kukisikiliza ni wasanii gani ambao ameweza kuwaandikia. Kwa hiyo hamna hata mmoja ambaye ametoa ngoma, hata mmoja tu kumtaja SILO. Eh?
Mna bado hajatoa.
Hata mmoja tu. Bwana sawa.
Mimi akina nini nitawatajia?
Okay.
Okay, sawa. Sasa kwa siku hii ya leo pia umekuja na nyimbo gani ambayo unatamani hapa sisi tuitizame ili tuone uwezo wako SILO?
Nyimbo inaitwa No Lie. Yeah, No Lie.
Humo ndani kumeelezea nini na ilikuwa vipi, under nani, producer nani and stuff of that.
Yeah, hiyo No Lie imeelezea mapenzi. Yaani ni ile unamwambia mpenzi wako bwana nakupenda.
Nitakufanyia hiki, nitakufanyia kile, like, yani nakumisi kila muda nini, so unajua zile.
Okay.
Inakuja ndo unapomuelezea yote unakuja kwenye no lie kwamba sikudanganyi. Yaani au maneno yote ninayokuambia kwamba mimi sikudanganyi.
Sikudanganyi.
Yeah. Na hiyo nyimbo producer akafanya iTunes. Ni wa Dodoma hapa hapa.
Okay.
Nimefanya featuring na PMM, dada fulani mkali sana.
Okay.
Yeah, mtamsikia huyo.
Bwana, twende tukaenjoy good music kutoka kwake Silo. Ngoma inaitwa No Lie. Tuweze kujua kwamba humo ndani alivyoongea ni kweli, amdanganyi mdada wa watu ama vipi? Enjoy good music kutoka kwa Silo.
Zita, Mr. Ito after Ito.
Tunes.
Tayari mihoi mekumisio, basi uje nikuona hata kidogo, wendo official tamba mamilo tena jishebedue linga kwa nyodo, kwako niko free najiachia. I need you baby, unanisikia? Baridi kizidi nipe joto dia, mi kwako kipofu niongoze njia. Nazidisha, nazidisha, kukupenda sitopunguza, nazidisha, nadhirisha, tahakikisha. Every day you a smile baby, no lie. No lie. Baby, no lie. No lie. Baby, no lie.
Habiti, habiti, umenidhibiti, umenikaa kwa akili ya watu sisikie. Hapo chacha, hapo chacha unanipatia, ukinkumbata, kinkumbata dinasinzia. So baby, it's me and you till the end, and I am always better 'cause of you, babe. Kwenye rise and fall tuwe wote, funga mkanda nganga lituvuke. Nazidisha, nazidisha, kukupenda sitopunguza, nazidisha. No lie, oh, oh, no lie, no lie, no lie. Whoa.
Bwana, No Lie umetoka kuisikiliza humo ndani ngoma ambayo aliyeimba pia ndio tuko naye hapa. Kuna mshikaji mmoja bwana, wakati anaitizama hii ngoma ilibidi kuna namna aje aangalie kwamba ni kweli wewe ndio ulioimba hiyo hapo ngoma. Akwambia kwamba alikuwa anaitizama tizama tu kwa YouTube, lakini alijua kama vile mtu fulani hivi ndio ameimba, kumbe ni kijana kutokea hapa hapa Dodoma. Speaking of mimi kwenye No Lie, nimependa venye ambavyo amepita PMM, mmoja kati ya mwanadada ambaye na mimi kwa leo hii kuna namna natamani niende nikamtizame zaidi kuona venye ambavyo anafanya. Kwa nini katika wasanii wote wa Dodoma, wa kike, wa kiume, kwenye No Lie ukaamua umweke PMM?
Nah, PMM mashine hiyo.
Okay.
Hiyo mashine ya kazi hiyo.
Okay.
Yeah. Na pia ni family pia.
Okay.
Yeah. Kwa napenda tu anavyoimba, nimependa, yani napenda jinsi alivyo nikamwambia bana, njoo tu join kwenye hii ngoma hii.
Okay.
Yeah, of course huyo haimbagi Kiswahili sana.
Okay.
Ni Mnyamwezi huyo, Mnyamwezi sana. Kwa hicho Kiswahili mimi nimemweka, nimeimba hapa, imba Kiswahili nikamwandikia.
Woo, yeah. Okay.
Yeah.
Kwa kama Vanessa Mdee fulani
Yes.
Yeah, huyo sasa huyo ni anabaruza sana.
hivi, Aika fulani hivi. Bwana sawa. Sasa kwenye ngoma wewe huaga kwenye collaboration, huaga kitu gani ambacho huaga una kifanya unasema yes this collaboration, kitu gani ambacho unaona kabisa akae PMM?
Mimi nikiwa nafanya kitu Nikiwa naandika nyimbo zote.
Mm.
Sasa nikawa naandika nikiwaza hii nyimbo ni collab na Mwazia. Kila nyimbo ina msanii wake.
Okay.
Tamwazia UPMM, tamwazia Makopa, unajua.
Mm.
Oh yeah.
Ya, yaani kuna mtu atasikiza atasema huyu kuna hii nyimbo anakaa fulani tu.
Mm. Okay.
Ya, si tuangalia ana jina gani, mimi naangalia tufanye kwanza kitu kizuri.
Mm.
Kizuri.
Hey, anapenda sana kitu kizuri.
Yeah.
Okay.
Hata producer ataweza kaa na jina ila nisifanye naye kazi.
Mm.
Yaani usikute hata nafanya naye kazi, lakini nikiangalia huyu hata nikifanya naye kazi ni mkali, lakini mimi na yeye kama hatuwezi tukapata kitu kikali.
Mm.
Kizuri.
Mm.
Yeah.
Ya, kwa sababu mimi napenda vitu vikali. Ndio maana nyimbo inaanza nimeandika imeanza Mr.
Kabisa.
It after it, oh.
Mm.
Yaani najiita Mr. It after it.
After it, okay.
Ya, napenda kufanya kitu kikubwa ya Mr.
Hit after hit.
It after it yani.
Okay, yes.
Ya.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo najipa mwenyewe motisha
Sawa.
Mm.
yani. Ili nikiingia nasema nimejiita Mr. It, ngoja nibaruze kwanza.
Nimejiita, yeah. Majina huwaga yanaumba
Yeah,
Mm, kabisa kabisa.
wanasemaga.
yeah.
Sawa. Sasa kwenye hiyo hapo ngoma kuna namna ambavyo tumeona sehemu si haba. Maeneo fulani hivi mazingira noma sana. Ni hapa hapa Dodoma ama wapi?
Yeah. Ni Dodoma hapo. Kuna sehemu inaitwa Mkalama.
Sehemu gani hiyo?
Mm.
Ya, huku juu SGR kwa juu kule. Kuna
Okay.
Okay.
milima ya Matata kwa chini mule kuna bwawa fulani hivi.
Mm.
Yeah.
Location moja tu ama?
Location moja tu.
Mm.
Ile location ni
Woo!
Kaua.
moja tu.
Director ni nani? Mbona unyama sana humo ndani?
Director anaitwa Hash Dope.
Mm.
Yeah, mimi namuitaga Rapaki.
Okay.
Okay. Maana naua sana.
Sana.
Anaua sana.
Na ilitumia shingapi humo ndani?
Hata gharama yenyewe sio kubwa.
Mm.
Ya, gharama sio kubwa kwa sababu ile nyimbo tulishoot video nyingine.
Okay.
Tulishoot video nyingine, director akanicheleweshea.
Mm.
Okay.
Tulishoot video, ina maana tulishoot video moja ambayo ndo tulitumia gharama hiyo.
Mm.
Tulitumia gharama, tulichafua sana, yani tulishoot sana hiyo video, nakumbuka tulitumia gharama nyingi sana.
Mm.
Okay.
Director akati namwambia ilete tuitoe, mimi nisha post challenge imelipuka. Watu wanafanya kwaona natakiwa nitoe ngoma na kutoa, nikasema nitoe video tu, ile video langu chopa langu nishalipanga kali.
Mm. Mm. Mm.
Yaani tunajua.
Mm.
Director namfuata ananiambia sijui kuna material mtu kasafiri nayo, sijui kaenda nayo wapi. Nikasema sasa akati nasubiria material ngoja mimi shoot lyrics video.
Mm. Mm. Okay.
Ndio nikamwita Dope, wa Dope twende. Ila no shoot naye mwingine alikuwa ni mwingine pia, kwa sababu mimi sijawahi kushoot na director mmoja.
Okay.
Okay.
Yaani madirector wote video zangu kama 7 hivi, madirector wote ni tofauti.
Mm.
Ya, wote ni tofauti.
Okay.
Ya.
Sawa. Hivi ukiachia mbali PMM kutokea hapa hapa Dodoma, msanii gani mkubwa ambaye ulikuwa unaona hapa angefiti kukaa kwenye hii nyimbo?
Mm.
Msanii mkubwa.
Yes. Unaona kabisa hapa hii ngoma angefiti na tungeweza kutengeneza kitu kama tulichotengeneza na PMM.
Kuna msanii anaitwa Aria.
Mm.
Yeah, Aria.
Okay.
Aria, Aria, alafu kuna Jesse kama unamjua.
Aya, yes. Mhm.
Alafu pia kuna Kismina. Alafu wasanii wa kike wengi ni wote ni wakali.
Okay.
Mm.
Yaani kwa sababu msanii wa kike si wapo wachache, kwa hiyo akija lazima awe mkali tu.
Mm. Okay.
Yaani lazima awe tu mkali.
Okay.
Lazima tu awe mkali. Ya, kama PMM familia yote ni wasanii kwa sababu dada yake ni anapiga trap mbaya. Yaani anapiga trap kama dunia, yaani trap za dunia ambazo hamna.
Woo! Mm.
Yeah.
Sawa, noma sana bwana. Kwa siku hii ya leo kwenye The Sound Table tulikuwa na msanii Siloman ambaye umeweza kusikia pia huo unyama ambao ameufanya humo ndani. Sasa wasanii wengi huwa kama anaimba anakuwaga na ile issue ya recording label. Wewe hapo ulishawahi kutoka kwenye dancing, maybe tutegemee Siloman kwa siku za baadaye akaja na classic, zile dancing classic, ama ukaja na kitu au academy ambayo itakuwepo humo ndani na deal na mambo ya dancing, au kwenye mambo ya dancing umeshapaacha kabisa?
Yaani maisha yangu yanazunguka kuna muziki na dance. Kwa hiyo hivyo vitu lazima vije kuwepo.
Mm. Mm.
Yeah. Na of course kuna vijana wengi naweza nikaa namfundisha, lakini sio mpaka nimtangaze namfundisha huyu.
Okay.
Yeah, nishawafundisha sasa hivi washakuwa walimu.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo baadaye Mungu akijalia tunakuja kuwa na vitu vyetu inshallah tukikua huko tunakuja
Yeah, mnakuja kuwa na
Mm.
na Silo Gang huko, sijui Mazimbu Nation huko, safi kabisa.
vitu vyenu.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Bwana, noma sana. Sasa neno la mwisho kwa watazamaji ambao kwa siku ya kwanza tu wameweza kukuona Siloman.
Kwa watazamaji waendelee kusupport kwa sababu kuna madude mengi yanakuja. Kuna wiki mbili hapa kuna chuma kingine. Chuma kingine nahisi kinakuja.
Woo!
Mm.
Ya,
Ni video, audio?
yani inatoka vyote.
Eh.
Audio na video vyote
Vyote kwa pamoja.
Mm.
kwa pamoja kwa sababu si
Collaboration au itakuwa single?
niko mwenyewe.
Uko mwenyewe?
Okay. Ya, niko mwenyewe.
Okay, bwana, I hope kwamba utadondoka nayo hapa.
Na lazima.
For the first time itakuja kuwa hapa.
Lazima iwe ya kwanza hapa kwa sababu tutakuja hapa tufanye vurugu sana, nitakuja na
Bwana, Okay.
Mm.
madensa wangu tutatia sana fujo humu.
Okay.
Bwana, noma sana. Sasa kwa watu ambao mwanzoni ulivyokuwa unataja mitandao yako ya kijamii walikuwa hawajakusikiza, unaweza pia ukawaambia kwa faida yao.
Ya Instagram unaandika Siloman_tz. Facebook Siloman_tz, TikTok Siloman_tz, YouTube unaandika Siloman TZ.
Yeah, bwana, I hope kwamba umeweza kusikiliza venye ambavyo Siloman huwa anafanya, umeweza kuona video kali kabisa. I hope kwamba nilivyokuambia leo tuko na msanii noma, umeweza kujua kwamba ni unoma gani ambao nilikuwa na usema. Siloman mmoja kati ya msanii noma kabisa, video yake hiyo hapo, so support good music kutoka kwa hapa hapa nyumbani kwetu Dodoma, Tanzania. Sasa tunaenda short break, then tukienda short break tunarudi na mambo ya action and cut. Lakini kabla tujaenda short break, hivi Siloman, kitu gani ambacho huwa wewe huwezi? Hapo akikosa kutunga nyimbo kwa muda mrefu huwa anachanganyikiwa kinoma. Sasa Siloman, tunaenda kwenye short break, lakini hiyo short break itafuatiwa na wewe hapo kutupa akapela kidogo ya hii ngoma. Then after hii akapela bwana, tunaenda kwenye short break, then tukitoka kwenye short break tunarudi kwenye mambo ya action and cut, maana kuna kajicho fulani hivi kali usiananipiga hapa mpaka naogopa. So it's your time Silo, okay?
Yeah. Darling me hoi mekumiss you, abasi uje nikuona ta kidogo, weno official tamba mamilo tena jishebedue ringa kwa nyodo kwako niko free ajiachia I need you baby, unanisikia? Baridi kizidi nipe joto dia, eti mi kwako kipofu niongoze njia, nazidisha nazidisha kukupenda sitopunguza, nazidisha nadhirisha tahakikisha every day you are smile baby, no lie.
Bwana, tuenda kwenye short break, then tukirudi tunakuja kwenye mambo ya action and cuts.